Mtoto mrembo, mambo poa mzima? Furaha ni kubwa sana, furaha ni kubwa sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ushindi wa goli 2-1, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi 3. Furaha yangu ilianzia leo mapema asubuhi nilivyoamka tu. Nimeenda kwenye kituo cha afya kupima ukimwi, nikaenda pale nikakuta kituo kimefungwa, nikafurahi sana. Lakini dalili hizi zilionyesha dalili njema za leo kuja kwa Mkapa, kuja kuishangilia timu yangu iweze kupata ushindi. Sasa basi, kwanza kabisa niwashukuru wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na viongozi wetu. Hakikisha wameonyesha kwamba huu ndio ukubwa wa Simba. Simba ni dude likubwa sana. Simba sio timu ya kushindana nayo. Simba habari ya kimataifa, sisi ndio wababe, ndio baba lao. Ndio maana hata Alikiba anasema sio leo, toka zamani mnyama hana mpinzani. Sasa basi, mimi niwaambie waandishi wa habari, ubaya ubwela, ubaya ubaya. Lakini kipekee kabisa niweze kumpongeza Ahmed Ally ambaye ndiyo meneja kitengo cha habari kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Nimeona kuanzia jana Bonanza tuweza kushinda na leo tumeweza kupata pointi 3. Sasa basi tunahakikisha kama mechi inayokuja tunatia nguvu zote, iwe ni popote pale tunaenda kupata ushindi. Na tunawahakikishia tuko pamoja na timu yetu ya Simba Sport Club, na tunawaambia wenzetu upande wa pili, endeleeni kujifunza mashindano haya kupitia Simba Sport Club. Timu yenu imekuwa ni timu ambayo kila siku inagawa utamu kwa wenzao. Sisi tumesema hatuwezi kugawa utamu kwa Mkapa. Hatuwezi kugawa utamu kwa Mkapa kwa sababu tunaamini wachezaji wetu hali wanayo na ushindani ni mkubwa. Tuko tayari kuwafurahia wachezaji wetu muda wowote, wakati wowote. Ilipo Simba tupo sisi mashabiki namba 12 tumekuja kuifurahia timu yetu na tumefurahia kwa mshindi wa pointi 3. Nawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu awabariki sana.